Hello, hello team strong. Saseni mkoaje? Hope mko poa. So guys, bado tumekuwa na ile shida ya visa kukosekana. Bado hiyo kitu inaendelea guys. Sasa hivi visa bado hazitoki vizuri za Saudi. Hakuna visa zinatoka kidogo kidogo, but agents wanafanikiwa kupata tukazi tudogo tudogo. But kitu wanataka saa hii kazi zinapeanwa Saudi guys, hazina commission, but lazima ukuwe na passport. Au tungesa. Saa hii hakuna kazi yenye agent alikuwa akusimamia kila kitu, oh, sijui birth, sijui ID, sijui whatever. Hizo hakuna guys. Ukitaka kukuja Saudi tena, not tena. Ukitaka kukuja Saudi whether ni first time, make sure uko na passport. Make sure umejishughulikia kupata passport. The reason walisema ujishughulikie passport is saa hii kupata passport ni ngumu sana guys. We all know that, yeah. Kupata passport saa hii ni ngumu sana, mtu una struggle, hata unalipa pesa ya kupush, unapeana za milango ya nyuma, but still wanasema ile stamp imeharibika, so ina take long kitambo passport itoke. Another thing, kama wewe ni ex Saudi guys, siku hizi kama unataka kuenda Kenya na urudi Saudi, ambia tu mwajiri wako unaenda kabisa, hakupee exit. And make sure ukitoka pale airport uko na paper ya exit, something like kireceipt kinakwanga tu kikubwa hivi kama kitabu ya inakuwa A4, paper ya A4 inakwanga tu kubwa hivyo ya exit, imeandikwa hapa juu na namba za ile color green. Okay, hiyo make sure umeenda nayo Kenya, cause usipoenda na hiyo kurudi Saudi pia hauwezi rudi. Sababu ni before ulikuwa unaenda bila hiyo pepa, na ukienda bila hiyo pepa unapea agent passport yako, anaituma huku, analipana, uangaliliwe kama imeblokiwa kwa system. Okay, analipana, kumbuka analipana, aangaliliwe kama imeblokiwa kwa system. Akipata haijablokiwa ndo anakuleta kazi. So siku hizi sababu anataka uende na exit ni juu hakuna kazi, na kama hakuna kazi mingi saa hii agent hawana hiyo pesa ya kulipana eti waangaliliwe kama passport imeblokiwa ama ikoaje. No, wanataka ukuje everything ikiwa ready, ndo at least uweze kupata kazi. Like wanajaribu tu kupunguza watu, let me call it like that, wanajaribu kupunguza watu but kazi ziko. So kama unatoka Saudi hautaki kurudi kwa the same house, make sure umeondoka na exit, pepa ya exit, sijui niite receipt, hiyo tu pepa. Nimesema ni size ya A4 ya tulikuwa tunaandikia insha, inaitwa hivyo A4, ya ni hiyo size. Make sure umetoka nayo Saudi, you go with it to Kenya. Ndo ukienda unaweza enda ukaekae venye unataka and then uende kwa agent. Ukienda kwa agent utaenda na passport na utaenda na hiyo exit, anakuprocessia sasa. Juu ukiwa na hiyo inakuanga 100% sure that haujablokiwa. But kama hauna hiyo, kuna possibility unaweza kuwa umeblokiwa na haujui. Na ile kuangalia lazima, nimesema lazima agent hatalipana. Na saa hii maagent hawataki cost yoyote juu ya msichana, hawataki cost yoyote iekelewe juu ya msichana. Cost wanataka peke yake ni kupeleka mtu training, na huyo ni mtu mwenye anakuja akiwa new to Saudi, okay? New Jadid ndiye anapelekwa training, na huyo Jadid akipelekwa training guys, lazima na lazima hajichukulie passport. Hakuna agent anachukulia mtu passport. Hiyo mtu asikudanganye. Sahii maagent wameacha kuchukuliania passport, is you utafute passport uende kwa agent. Kitu agent atakulipia peke yake ni training. Kama wewe ni ex Gulf na ni ex Saudi na uko na exit, ni uende kwa agent, hakuna kuenda training, utaletwa kazi direct. Process yako inaweza take siku chache kama few weeks like 2 weeks, 3 weeks ukuwa umetravel. Okay guys, so kama unatoka kwa hiyo nyumba yenye uko rudi Kenya, tafadhali ambia tu mwajiri wako ukweli. Unaweza jifanya oh, naenda nirudi nyumba ingine, uende bila exit. Mm. Kifika Kenya ka system ka kublock. Na hakunanga venye unaweza unblock. Ukisha blockiwa hakuna ku unblock hadi 5 years ziishe. Alafu sasa Kenya kumekauka. Hebu tokeni na exit guys, you never know, unaweza enda na ufikirie kurudi. So wewe kutoka kwa hiyo nyumba itisha exit, go with it, alafu usiporudi ni sawa. Ukitaka kurudi utakuwa free kurudi.
Utakuwa free kurudi, si ndio? Thank you so much for watching.